Weekend ya wiki iliyopita, moja kati ya stori kubwa ambazo zilipata nafasi sana katika mitandao ya kijamii na katika televisheni ilikuwa ni stori ambayo ilitokea pale Arusha kwenye kanisa Katoliki, jimbo la Unga Limited pale A-Town Arusha. Ndoa ya Mtanzania Brian Mushi pamoja na binti wa nabii maarufu zaidi barani Afrika TB Joshua kutoka Nigeria, mwanaye wa kike anaitwa Serra Joshua, ilifungwa pale kwenye kanisa Katoliki la Unga Limited, na kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na hii story, hasa story ya kwamba inasemekana kwamba hii ni ndoa yao ya tatu, kwa maana ya ni ndoa moja lakini imefungwa kwa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo ile ambayo imefanyika weekend ya wiki iliyopita Jumamosi kwenye kanisa la Unga Limited Arusha tarehe 8 mwezi huu wa tano ilikuwa ni ya tatu. Sasa padri ambaye alihusika kufungisha ndoa ya wawili hao amepata nafasi ya kuzungumza kwamba kwa nini hii imetokea na je, ni kitu ambacho huwa kinatokea mara nyingi au sababu hasa ni nini?
Inatokea pia kwa sababu maalum. Sababu ya kwanza ni kwamba huyu binti ni yeye kwa taaluma ni mwanasheria, na kwake kama alikuwa ameajiriwa labda Nigeria, cheti kile cha ndoa cha kiserikali inamsaidia pia hata anapoondoka kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata ajira pia. Lakini imependeza kwamba kinchi anatambulikana pia kwamba huyu sasa hata kama atakuja kuomba uraia, moja kati ya dokumenti zake ambazo ataziweka ni pamoja na hiyo. Ile ndoa kiserikali ni mkataba ambao kimsingi unaweza ukavunjika mkataba, na ndio maana watu wanakimbilia mahakamani wanavunja ndoa. Lakini kikanisa inapokuja haiwi tu mkataba, bali ule mkataba unapasishwa, unapewa hadhi ya kuwa sakramenti, ambayo sasa hiyo haivunjiki. Ukifunga ndoa kiserikali, usipofunga kikanisa, yale mastahili ya muumini kuyapata kikanisa huyapati, kwa sababu sisi hatuitambui ile kama sakramenti. Ule ni mkataba tu, kama ingekuwa mkataba wa biashara. Kwa hiyo ili wewe uweze kupata mastahili ya kikanisa kama vile kukomunika, kubatiziwa watoto, kupata sakramenti ya wagonjwa, hata kuungama au kifa kuzikwa, lazima uwe na sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo ndoa tulioifunga ni ya mseto. Sasa ili yeye atambulikane upande wake kama ni Mpentekoste, lazima wachungaji wake afungishwe ndoa kadiri ya taratibu zao ili apate mastahili yote ya Kipentekoste. Kwa mfano, chochote kikitokea ameaga dunia, atazikwa Kipentekoste na wachungaji wa Kipentekoste kwa sababu ana ndoa ya Kipentekoste, ya mseto lakini Kipentekoste. Sasa kwa sisi, kwa huyo mvulana Brian, yeye ni Mkatoliki na anataka kubaki na Ukatoliki wake. Kwa hiyo ndoa aliyofunga ni ya mseto. Kwa hiyo ilibidi na sisi naye tuwafungishe ndoa Kikatoliki.
Hili la ndoa tatu tofauti na ndoa mseto ni utaratibu kwa mila na desturi za Kikatoliki ama ni ombi maalum?
Ni taratibu inaruhusiwa. Yaani kwetu sisi tunayetambua ni ndoa ya Wakatoliki au ndoa ya mseto. Kiserikali hata hapa kuna waumini wengi tu walishakuwa na ndoa zao za serikali, lakini hawana ndoa ya kikanisa. Baada ya muda wanakuja na wale wakishapata serikali, hata hapa Tanzania wapo wengi tu hawakomuniki, hapati yale mastahili ya kiroho. Kwa hiyo wakikaa wanasema hebu naomba tuje.